The Constitution did not give me the eyes to see who is culpable. Those eyes have been given to the investigatory authorities under 245 of the Constitution.
Can you immediately resign? You are not fit to be in that docket.
Say you have no eyes, CS, while we have seen you recently having very sharp eyes on political comments made by people, and you have been actually calling for the arrest of people making political statements that are not suitable to you. How can you have no eyes when a young man has lost his life in the hands of the police?
Somebody's only child. How heartless can you guys be in the police force?
Guys, mambo inasumbua Murkomen. Murkomen mambo imeanza kumsumbua zaidi. And William Ruto ametulia tu mahali saizi anaangalia na anangojea kuona, because naona even senators and member of parliament wengi wameanza kuattack huyu jamaa. So kama huyu jamaa amekuwa attacked, then William Ruto anaenda kufanya kitu inaitwa reshuffle, because William Ruto hawezi kubali Murkomen resign ama Murkomen aweze kuwa fired. Unaona? Ni best friend wake zaidi. Unaona watu wangu, what William Ruto is going to do is just to reshuffle hii cabinet secretary tena, because now mambo yamechemka hapa nchini Kenya na William Ruto ataendelea kuvumilia na hii finance bill inaendelea kuja. So finance bill pia inaweza fanya William Ruto afanye nini? Aanze tena kufanya mambo ya reshuffle. Unaona watu wangu?
We are not saying that we should elect the deputy president of Kenya because of where he comes from. There are many other sons and daughters that come from Rift Valley. We are saying we want to elect him because of the vision, because of the focus, because of the track record, because of the difference we want him to make in our great republic. And that is the kind of politics we want to sell in the Republic of Kenya. And yesterday ilidhihirika wazi, na nilipenda yenye mtu mmoja kitu alisema. When the deputy president spoke yesterday, Your Excellency, when you spoke yesterday, it was very clear. You spoke na Raila Odinga akaongea. And watu wenye tulikuwa tumekaa pamoja wakasema, if you want to know the history of Kenya, where Kenya comes from, listen to Raila Odinga. If you want to know where Kenya is going to, listen to William Ruto. And that was very clear. Ule mzee wetu akitendawili alituambia, unajua 1963, 1967, 1988, ukifika 2012, alafu 2017 yake ikaishia hapo. Naibu wa rais akasimama akasema, unajua wananchi wa safari ya kesho lazima tujenge kutoka hapa na hapa twende mbele. Asanteni sana na Mungu awabariki.